Hiyo inakuwaje? Natumai kwamba uko fiti na unapoendelea kufuatilia The Planet Online TV. Leo hii nakuja kwako, tunapiga story tu na one of an amazing artist ambaye amekuwepo. Mimi ni Presenter Kai na leo hii nipo hapa na Peter Gona, one of the legends ambaye amekuwepo, yupo na bado miziki yake inaishi tu, na hii ni kutokana na kwamba watu wengi sana wametamani kwamba wakaweze kusikia Peter Gona anasema nini, wakaweze kumsikia tu anazungumza nini, kwa sababu wanasema kwamba amekaa kimya sana. Na mimi kama kawaida yangu ni kwamba ninaweza kukuletea kile kitu ambacho wewe ambaye unatazama The Planet Online TV, mimi ninakuletea kile kitu ambacho wewe umeniambia kwamba nikaweze kukuletea. Na leo hii nipo naye hapa, wanamuita Peter Gona. Inakuwaje?
Vizuri sana, nashukuru Mungu.
Salama. Wanakuita nani?
Mi naitwa Peter Gona.
Peter Gona. Ninataka ile full introduction kabisa.
Mimi ni mwanamuziki wa Injili, nimezaliwa eneo la Malindi, ni mshiriki wa ACK pale Malindi St. Andrews, na miaka hiyo ya kitambo kabisa, wakati wa kina Nathanieli Mweri, na kwa sababu ya huduma ambayo Mungu amenipa ndani mwangu, basi nimeungana na washirika mbalimbali na makanisa mbalimbali. Kwa hivyo mimi kama mtumishi na mfanyikazi katika nyumba ya Mungu, sina mipaka, mahali popote naenda nafanya kazi ya Mungu.
Mimi Peter Gona nimekujua kwa sababu ya kupiga miziki ya band, ya live band. Na sasa hivi ninajua kwamba hakuna vitu kama hivyo ambavyo vinafanyika kwa sababu ya corona. Hebu tuwapatie experience yako ya tangu corona iingie mpaka sasa hivi, wewe kama mtu ambaye unajishughulisha sana na masuala ya live performance.
Mimi mziki wa live bandi ni kama uko. Mtu akisema hakuna, ni wale ambao wachache ambao wanaegemea upande wa mambo ya digital sana na kutegemea mziki tu ya kompyuta. Lakini live music ipo, na hata mimi mwenyewe nina kikundi ambacho kinaitwa Great Levites Band ambacho makao yake kamili ni hapa mjini Kilifi. Na mziki tunapiga, na tangu corona ianze tumekuwa na changamoto sana kwa sababu serikali imetoa onyo na Wizara ya Afya ya kwamba kusiwe na any public gathering. Na kwa sababu hiyo ndio unasikia watu kidogo, kwa sababu ya kutii sheria na mamlaka ya nchi na hali ya usalama katika janga ambalo linatukumba dunia nzima, ndio unaona mziki kidogo umeenda chini. Lakini mziki wa live bado uko na mziki unaishi.
Upo, lakini huwezi enda mahali ukaperform.
Haiwezekani.
Ambao sasa kutokana na hilo tunaweza sema kwamba pia kipato kimepungua katika asilimia fulani.
Hamna kabisa.
Sio tu kwamba kimepungua, kumaanisha sasa corona imewaathiri sana.
Hamna. Corona imekuwa hali ambayo sasa kila mmoja hakutarajia, lakini hasa upande wetu, kwa sababu kuna sekta fulani zinafanya vizuri, lakini sasa sisi kupata kwetu ni uwe tumeenda mahali, ni kuwa lazima kuwe na gathering. Na sasa gathering imepigwa marufuku, ambapo sasa hakuna chochote tunapata kwa wakati huu.
Ujuzi wako wa kupiga gitaa Peter Gona ulitokana wapi? Kwa sababu wale ambao wanakufahamu katika weledi huu wa kutwanga gitaa, mimi nakumbuka enzi zile unaweza kutoka mbali kabisa kwa sababu umesikia Peter Gona anakuja kwenye hiyo harusi fulani. Huu ujuzi wote umeutoa wapi?
Ujuzi huu ni pale kanisani nilipokuwa nikishiriki Malindi St. Andrews. Kuna ule mziki ambao mtu anaweza akaupiga tayari wa kawaida, na kuna ule mziki ule wa kuandika, yani unafanya kitu ambacho unaelewa. Na si kwa sababu gani, lakini pale mziki unachukuliwa na uzito fulani, kwa sababu sasa ukiimba mziki ni huo unaujua chanzo chake na unajua faida zake na hasara zake na uzuri wake na ubaya wake. Sasa pale kanisani mziki wa makanisa kama St. Andrews pale, yani ACK, Catholic, nini SDA, wanaimba mziki ambao umeandikwa, si ile tayari yawe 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 yawe. Una doti la sofa, yani unaenda mziki ambao umepangwa, unajua sasa sio kwamba hati ukiimba yawe yawe umekosea, lakini sasa unaimba mziki kulingana na ule ufahamu vile ulivyo unatakikana kuimba mziki.
Kukimbizana haraka haraka.
Yeah.
Kwa hivyo SK St Andrews pale Malindi ndipo ambapo ujuzi wote.
Pale Malindi chini ya uongozi wa ndugu yangu Katungwa pale, wakina Sami Jefa ambaye yuko GSU headquarters pale Ruaraka Nairobi, Wale ndio tulikuwa tukishirikiana sana wakati ule tukipiga miziki. Kwa hivyo ujuzi wangu wa kupiga mziki nilitoa Malindi St. Andrews.
Malindi St. Andrews pale.
Yeah.
Mpaka sasa hivi experience yako ya mziki kuna kama miaka mingapi hivi?
Na miaka 21.
21. Mimi najua kwamba kuna watu ambao watakuwa wanatizama hii na miaka 21 ndio wameingia labda mwaka huu, ama wengine hawajafika, wako 20 years. Hebu nipatie experience yako 21 years kwenye industry ya muziki imekuwaje?
Imekuwa na changamoto kwa sababu kitu nimenoti upande huu wetu, mziki unapiga kifua chako.
Kifua kumaanisha nini?
Kifua chako ni kwamba ni ule uwezo wako. Unaona upande ule mwingine, kama tuone kama sehemu za bara pale wenzetu wakienda wakiondoka mbio, utakuta mtaa mzima unakuja airport kumpokea yule
Mwanariadha
mwanariadha. Lakini huku kwetu ni ufanye bidii wewe mwenyewe. Sina hata mtu ambaye amenisaidia hata mmoja tangu nianze.
toka uanze mpaka leo.
Na si kwamba hawajui ati mimi na talanta ama naweza kufanya vitu, lakini ile ya kwamba anyway, yani kuchukulia tu mambo kijuujuu.
Kwa hivyo kumaanisha yani mpaka saizi hakuna mtu amekushika.
Hakuna mtu amenisaidia.
Ni bidii zako.
Ni bidii zangu na Mungu kunisaidia.
Mbinu ambayo unaitumia mpaka leo umefika hauja give up ni kitu gani?
Kitu cha kupewa na Mungu si kama kitu cha kusomea. Kitu cha kusomea kina tamati, kinafika mwisho, lakini kama ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako, hata ukawa na changamoto aina gani, still utasikia kuna msukumo ndani mwako. Utavunjika moyo kwa sababu ya situation ambayo unapitia, lakini baada ya hiyo utakuta tena kuna nguvu inachipuza ndani mwako. Yeah.
Kwamba endelea kusukuma.
Endelea kusukuma.
Kwa hiyo in short ni useme tu kwamba kitu ambacho kimezalika kwa sababu ya Mungu.
Hakiwezi kufa na hakuna kitu mtu anaweza kukizuia. Na kwa sababu hiyo namshukuru Mungu kwa sababu kile kitu amekiweka ndani mwangu, ninaamini ya kwamba kabla sijaondoka dunia hii nitafikiria malengo nayo ya kusudia.
Kumaanisha kuna malengo fulani mahali ambapo una aim lakini bado hujapafika.
Sijapafikia.
Ni kama vitu gani hivi ambavyo una 21 years kwenye industry na bado unasema kwamba hapana, kuna kitu fulani sijakifikia? Ni vitu gani hivi?
Nataka nyimbo zangu zienee kote duniani. Nataka niwe na studio yangu mwenyewe. Nataka niwe na vyombo vizuri ambavyo nikipiga najua napiga chombo. Sasa kufikia wakati huu nina vyombo vya bendi full set niko nayo, lakini si vyombo vile naweza sema ni vyombo vya vizuri sana, lakini ile ya kuondoa ile haja na wale wateja wangu wanaridhika. Lakini kivyangu mimi kulingana na vile najisikia ndani mwangu na ile shauku ambayo niko nayo ndani mwangu, naona bado natambaa.
Bado.
Sijafikia mahali pa kuinua mguu na kutembea nikasema sasa hapa ndipo, lakini namwamini Mungu nitafika.
Kwa hivyo utafika. Ulianza na kucheza na bandi gani?
Nilicheza na bendi pale Malindi ya Wataliani, walikuwa pale Palm Tree Club. Sasa wao tulikuwa tunacheza miziki mchanganyiko. Wao mara tunaimba hizi Malaika, Jambo, nini nini, Malingala.
Marumba, Malingala,
Lakini sasa nikafikia wakati nikaona afadhali nifanye uamuzi, kwa sababu sasa haiwezekani uwe jicho hili moja linatoa maji mazuri na huku ni no, nikaamua wacha nitangaze msimamo.
Vuguvugu. Mengine ya machafu machafu.
Kutoka wakati hupo nilipobatizwa na mzee Nathaniel Mweri, nikaamua sasa nipige nyimbo za injili tu, na hiyo pure gospel.
Pure gospel.
Si kwamba ati siwezi kupiga nyimbo hizi nyingine ambazo zinapigwa duniani. Ninao uwezo mkubwa kwa sababu ninao ujuzi na ninaweza kufanya. Lakini kila nikiamka nasikia niendelee kumuishia Mungu wangu. Haina faida kupata ulimwengu wote na mwisho nipoteze nafsi yangu. Yeah.
Kwa hivyo baada ya lile bandi la Wataliano pale, next ilikawa ni gani?
Nimeingia kanisani, nikashirikiana na bendi nyingine ilikuwa ikikaa Mombasa kwa Pastor Ndumbu Soul Harvest pale. Tukapiga pale, ilikuwa kuna bendi pale inaitwa Kingdom Shakers, wakina Wilson Baraka marehemu sasa, ndugu yetu yule akitupigia ngoma Amos ni drama mzuri sana, Amos Mwagona yule drama mkali sana.
Bado yupo Amos.
Wakati huo tulikuwa akina Bashe Taura pale, ushaona wakina Kingi alikuwa akipiga kamba nzito. Yani Wakina Ezekiel Zero, kikosi yani kikisimama unasikia sasa Kingdom Shakers, basi ni Shakers kweli, yani watu hawa sikosi oh, inatingisha.
Kikosi kikali. Yaani watu walikuwa wakisikia Kingdom Shakers inakuja ilikuwa inatingisha. Lakini so baada ya Kingdom Shakers
Baada ya Kingdom Shakers kukawa na kigurupu chengine sasa, sisi tukiitwa wao nao wanajiita wao pia ni Kingdom Shakers. Sasa wanachukua ile thamani ya lile jina ya sasa wakifika kule sasa, mbona wakina Taura tunawajua, wakina Zero mbona hawapo?
wanaenda na ile brand ya kwenu. Hawapo hapa.
Sasa wanachukua pesa kule, kawa ni lawama. Sasa ndio ikaona afadhali tufanye sisi tubadilishe hili jina Kingdom Shakers, tukaingia kwa hii bandi hii ambayo kwa sahihi ndio tupo, inaitwa Great Levites Band ambao makazi yake ni hapa hapa mjini Kilifi.
Okay. La Kingdom Shakers. Kilifi.
Yeah.
Kwa hivyo kilichofanya Kingdom Shakers ivunjike ni kwa sababu ya hawa ambao walikuwa wameingia hawa.
Walikuwa wameingia na wanaharibu hiyo kazi, kwa sababu watachukua pesa za watu na lawama lawama, mbone mlichukua pesa huku, mbone hamkuja?
Hilo jina. Hamku deliver.
Unaona, sasa inakuwa story story ndefu, ambapo sasa itakuwa si vizuri. Nikasema kama wao ni Kingdom Shakers, wacha watingishe, lakini kutoka sisi ndio nafikiri ikawa ni mwisho na haijasikika hiyo Kingdom Shakers.
Lakini mlikuwa mnawajua.
Tunawajua ni watu wa karibu, ni vile vile.
Watu wa karibu kabisa. Kwa kikulacho kingoni mwao. Kwa hivyo Kingdom Shakers ikavunjika, The Great Levites Band sasa hivi inaendeleaje?
Sasa ndio ipo naendelea vizuri sana. Tunashukuru Mungu katika ile hali ya ugumu. Nashukuru watu wa wetu wa Kilifi County kwa ujumla. Tumewahi kupiga miziki miji mingi sana na tumepiga nje ya county pia, tumeenda mpaka Lamu, tumeenda mpaka Taita, tumeenda mpaka Dar es Salaam. Ni watu kutupa tu mialiko ile kidogo kidogo, ambapo tunashukuru watu wa kwetu, ninawashukuru wametupa kazi, wametusapoti lakini ni mchezo wa hapa kwa hapa, ni mchezo wa nyumbani.
Wamewakubali nyumbani. Kumaanisha bado hujaridhika.
Bado ngoma ikilia ni pae.
Ipasuke, sauti iende mbali kabisa. Kwa hivyo lakini wale watu ambao wanakutambua Peter Gona wa Kingdom Shakers na size The Great Levites Band wanasema kimya ni kingi sana.
Kimya ni kingi, kimya ni kingi kwa sababu sahihi ni kama nilivyokuelezea awali ya kwamba ninategemea uwezo wangu mimi, kile kidogo nitakachopata nile, kile kidogo nitakachopata nilishe familia, kile kidogo nitakachopata sasa ndio nifanye mambo ya vyombo.
Unafikiria shida ni nini? Kifua chako
Maana sasa ile ya kwamba umepata kazi, sasa waanza kuzunguka kwenda kwa fulani hati nikachukue chombo hichi.
invest pale
Sasa ile kidogo ndio unaibudget na wale wanamuziki pia unaofanya nao ni kidogo, lakini kulingana na makubaliano wapate, kwa sababu utakuta group nyingi sana zinakuja zinavunjika katikati kwa sababu ya kutokuwa wazi.
nagawa.
Mmeagana utampa kiwango fulani, lakini kuna kuwa na story story za ukora ukora na ujanja hapo chini. Sasa utakuta bendi haina mashiko, leo una watu hawa wawili, kesho kutwa una watu wengine, kwa sababu sasa ya ile hakuna uwazi.
Umebadilisha.
Sasa ku maintain group kwanza inataka ule uwazi na uhakikishe ya kwamba hawa watu unawatunza na yale mahitaji yao pia unayaangalia, si ya kwamba mmekaa muda mrefu hamjapata kazi na sasa mmepata kazi kuna kuwa na ujanja ujanja tena, nitakutumia na simu usiko registered na M-Pesa wewe. So, yani inakuwa tu story story nyingi ambazo ukiangalia hazina mashiko.
Yeah.
Sasa zile unaziangalia katika mtazamo ambapo ni rahisi, lakini zinakuja zinaharibu group, kwa sababu mtu atakuja noti ya kwamba kumbe mimi huyu jamaa anafanya kunitumia. Sasa unakuta group ishaanguka.
Mtu anaenda.
Lakini nashukuru katika ule uaminifu na kile kidogo ambacho tunapata tunagawana vizuri tu, labda ni changamoto za kawaida ambazo hutokea.
Kwa unafikiria ni kitu gani chengine ambacho mtu ambaye umemchukua mfanyi naye nyote mziki anaweza akaondoka tu, amke, unampigia simu anambia vipi bwana, ni kuna call weekend uje twende, alafu haeleweki, mnapandisha vitu kwa gari mnaenda, hayupo pale. Changamoto gani zingine mbali na hizi kwenye kulingana na kile kikundi cha band vile wewe umekuwa pale, hizi changamoto ambazo zinakuja kwenye ile band ni kama gani zingine?
Changamoto ambayo inaweza ikakukumba wewe kama kiongozi, kwanza ni uaminifu wako, vile unavyowahandle watu. Hakuna changamoto kubwa Kwa sababu kama mtu anajua ya kwamba mimi nikienda kazini nitapata mshahara, hawezi kuwa na ugumu.
Ndio.
Lakini sasa kama anaenda anafanya kazi, ndio naona hata katika mashirika ama serikali utakuta haki yetu, haki, wamemaliza miezi mingapi?
Yeah.
Mitatu, minne ama nusu mwaka hawajapata. Ni kwa sababu ile kazi ambao wanaifanya yani ile kazi wanayoifanya hawaoni ya kwamba kuna matokeo ya maana. Sasa wanaona kunyanyasika, wanaona kudhulumika, na kwa ajili hiyo sasa wanaamua wacha ikae, kama ni itakuwaje itakuwaje, lakini sasa inakuwa namna hiyo. Lakini kama una handle vizuri, ukimpigia simu tu mara moja nakwambia mimi niko tayari. Kwa sababu kiupande wangu mimi ninaona kumudu bendi inataka tu uaminifu, uwazi na uaminifu, na ujue ya kwamba kile kinachoingia mnakigawanya kulingana na yale makubaliano yenu.
Unakuwa wazi kabisa.
Group hapo huwa haiumbi sana. Ni labda pengine wachache wale ambao watataka kuleta chachu pale kwenye ile group, oh, sijui huyu alikula nini jana nini alifanya hivi. Zile ni changamoto za kawaida, na madam tuko duniani lazima tukumbane nazo.
Siwepo. Ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe huwezi ukapiga a solo art tukafanya muziki kama Peter Gona, tunakwenda na band hivi? Saizi tuseme kwamba Peter Gona sasa amevunja band, anapiga yeye solo artist pale muziki hivi.
Mziki ni kama mpira, ni teamwork. Uchukue pasi upeane kwa yule, yule naye apeane kule, uscore. Kama wataka kupiga mziki kweli sasa. Lakini ile ya we mmoja, we ndiwe we kila kitu, we ndiye drama, we ndiwe solo, we ndiwe bezi. Sasa ile kwanza ni uchoyo, na still ule utamu na ule utamu wa mziki huwezi kupata, kwa sababu kila mmoja ana testi yake, na kuwa pale mbele ukiwa una pia pale mbele, huyu anafanya hichi, huyu anafanya hichi, sasa ndio ile shughuli inakuwa vizuri zaidi.
Ndio main vocalist. Kweli.
Lakini sasa kama itakuwa ni ile wewe peke yako kila kitu, no, no, no.
One man band.
Mziki hauwi na raha. Mziki mimi naona kama wataka kupiga mziki ni lazima kuwe na watu mbalimbali. Kuna mchezaji keyboard, kuna mchezaji gita, kuna mchezaji saxophone, yani vitu vile ambavyo sasa
Changanya changanya ulete ule utamu wote sasa.
vitachanganya changanya, sasa ndio inaleta ule utamu.
Kwa hivyo watu wale mashabiki wako waendelee kuexpect two band live.
Mziki live watu wanapiga, kwa sababu mtu atakwambia ni mwanamuziki leo, lakini hata keyboard hajui kucheza, gita hajui kucheza, ametegemea studio tu peke yake, ametengenezwa kule studio, pengine hata alimba flat, lakini kwa sababu pale mambo ni kompyuta ikamtengeneza tena.
Na ni mwanamuziki. Computer. Dijitali pale.
Sasa utakuta anaibu, kwa sababu sasa ukimwambia aimbe akapela ndio utajua huyu mtu ana mashaka, maana atakupigia maflati mpaka unashindwa huyu ndiye aliyeimba kweli, kwa sababu muziki hajui.
Live.
Ni ile kupenda na moyo, lakini sasa muziki yeye mwenyewe hadi haiko ndani,
Yes. Haizi akadeliver anything, haiko ndani. Haiko, in short tunasema haiko, hana talent ya uimbaji.
hana talenti. Kuna kule kupenda na kule ya kwamba umezaliwa upige muziki, ndio.
Kwa hivyo nyimbo yako ile ya mwisho kabisa umeipiga ukaziweka, kuna Lungo, kuna Tsoka, ziko tu nyingi, lakini hizi ni za zamani sana hizi. Latest hapa ni gani?
Latest mimi nimerekodi, lakini haikuwa vile nilivyokuwa nataka. Nilirekodi pale Mtwapa, lakini kwa sababu ya changamoto ya fedha sikuweza kuitoa. Inaitwa Mkaza Lutu. Unajua Mkaza Lutu, yani bibi ya Lutu aliangalia nyumba.
Aliangalia nyuma.
Sasa alipoangalia nyuma akabadilika akawa yani kile kichugu cha chumvi.
Ya chumvi.
Sasa huo wimbo unasema Mkaza Lutu, Mkaza Lutu chere mamu mamure chawera ya melele amelele ya kitu yani unakuta yani
Tutoe hii kitu, inakaa tu tamu. Inakaa tu tamu fulani hivi kabisa.
Sasa ile yani intro yani unapiga sasa, unakuta ni kitu kinaenda mpaka unamshika mtu, lakini sasa uwezo ukawa mdogo, sikuweza kufikia yale malengo.
Yes.
Lakini namshukuru sana Victor K, ni kijana mzuri ambaye ukikaa naye makini unaweza kufanya kazi nzuri sana, lakini ni upande wangu sikuweza kufikiria ule uwezo wa kutoa ile
Victor K. Wa fedha kitu anataka Victor K. Victor K kwani analipisha pesa ngapi kwa wimbo mmoja? Ile pesa ya chini.
Kufikia sasa siwezi, lakini wakati ule ilikuwa ni 7,000, 7,000.
Ni nyuma kidogo pale.
Ni nyuma hapo sasa, sijui wakati huu
Kwa hiyo ni tuseme ulikuwa ni kama mwaka gani pale?
ni huu ni mwaka wa tatu.
Toka uende kwa Victor K. Kwa Miaka kama 3 hivi. Na hizi Tsoka, Lungo ziko na kama miaka mingapi?
Hizi ni nyimbo za kitambo kaka, hizi ni nyimbo za miaka.
Na zinaishi.
Hizi ni nyimbo za, sijui kwa sababu huwezi sema navimanya, no, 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 no.
Wacha waseme.
Ni watu waseme ya kwamba hii iko hivi na hivi, lakini hujui mimi, mimi basi ndio haiendi hivyo, haiendi hivyo.
Yes, yes.
Ni watu waseme ya kwamba huyu jamaa lakini mimi usinichezee, mimi ni mkali. No, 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 sio hivyo. Siwezi kusema mimi ya kwamba ati hivi basi na no. Ni watu wenyewe.
Yeah.
Kwa sababu nimepika chakula, nimekipakua, watu watasema hichi chakula kiko sawa ama hakiko tamu.
Ndio. Kitamu. Mtu atasema kina mavumbo, mwingine aseme hii kujiuji, ndo utamu huo.
Sasa ushaona.
Umesema kwamba lengo lako ni kuvunja boundaries na ufike, na ukasema kwamba umeingia mpaka Dar es Salaam. Lakini nikiangalia miziki yako mingi sana umebase sana kwenye lugha ya kitamaduni ya kikwetu ya Kimijikenda. Haufikiri kwamba hii inaweza ikakupatia the four walls ya kwamba huwezi toka nje?
Mziki hauna mipaka na lugha si tatizo. Kuna nyimbo za Kiethiopia, kuna nyimbo za Kisomali, kuna nyimbo za Kilingala. Hatusikii hata neno la moja, lakini bolingo bolingo, motema motema. Sasa tunacheza tu hivyo hivyo. Itakuwaje lugha yetu sisi? Na wale walijaribu na wakaimba kikwao na hatukakubali. Bora tu uwe umepanga kitu chako vizuri, atatafuta mtu ambaye atamtafsiria anamaanisha nini. Nafikiri upande wa lugha sioni hati ni tatizo hasa. Ni ile kupenya katika lile lango la kwamba sasa mziki wako umekubalika. Mziki unaweza kukubalika kwa lugha yoyote ile. Si lazima hati uimbe Kiswahili. Unaweza kuimba Kiswahili na ikawa ni matope.
Kabuma hivyo hivyo.
Na ukaimba Kizungu na ikawa ni matope. Haijapaa popote. Na mtu akaikuimbia Kiganda, ushaona? Husikii, lakini sasa unafuata kwa sababu sasa ile miziki na zile beats zimewana.
Yes, yes. Zimeingiliana vizuri.
Utatafuta sasa, kama tuseme kama ule mwimbaji wa zamani wa South Africa, Brenda Fassie.
Maana baadaye.
Vulindlela, unajua nini?
Hakuna pata mtu anatwanga kutwanga.
Hata wewe utamkuta mtu barabarani kwamba Vulindlela na hajui Vulindlela ni kitu gani. Sasa sisi tukiimba kikikutsinza
Kinakubwaga.
yani kikikutsinza undakibaga, yani ikuonyesha, yani kikikukata utakiangusha mwenyewe, kwa sababu sasa utaona damu zinatiririka.
Utakiangusha tu mwenyewe. Itakuwa kimekuletea madhara.
Sasa mtu akishaona huyu alikuwa anaaminisha nini, kikikutsinza, yani kukutsinza ni kile kisu umekibeba vibaya na kimekukata, obvious utakiangusha ya.
Yes. Utakiangusha, utakiweka kando. Nikurudishe nyuma tu pale, kuna kipindi fulani hivi ulikuja ukashikwa na polisi mpaka ukafunguliwa mashtaka. Usiniulize nimejuaje hii. Lakini hii ilikuwaje kwaje?
Mimi nilishikwa na polisi na nikawekwa pingu kabisa. Kosa langu kubwa ni kwamba nilikuwa napiga mziki. Sio kwamba nimefanya uhalifu, nimeua mtu ama nimenyang'anya mtu.
Hiyo tu.
Ninapiga mziki na hapo sasa nimevunja sheria ya nchi, kwa sababu sasa sheria inasema ya kwamba nisipige mziki na mimi nimepatikana napiga mziki.
Unapiga mziki.
Basi natiwa ndani, kapelekwa nini kotini, kachajua 30,000 nikatoa, na sasa niko huru kwa sababu lakini pingu zimeniingia, sio kwamba ati nimeua, nafanya kazi ya halali na nimezungumza na watu, familia, na wamekubali. Kuna vikao kadhaa wameketi wakasema ya kwamba tumuite fulani, nimefuata.
Protocol zote observe.
Lakini sasa kuna sheria hapa inasema ya kwamba hakuna mtu kupiga miziki. Sasa unashindwa mimi kama mimi sasa ambaye kazi yangu ni mziki, umri huu unaonijua ama wakati ule wote ambao umenijua, mimi napiga mziki, sina kazi nyingine. Ninavaa mziki, ninakula mziki, ninaishi mziki, watu wangu wanaishi kwa sababu ya mziki.
Mziki.
Sasa ukiniambia nisipige mziki mpaka uniweke pingu na hakuna alternative umenipa ya kwamba sasa hii kutoka hapo upigi mziki, fanya hivi, lakini wewe utakaa ndani, umevunja sheria, wewe utafanya hiki maneno, hii maneno gani unafanya kitu hii maneno.
Usipige mziki, fanya hivi. Kwa hiyo walikushika wakakuweka ndani kwa siku ngapi?
Ni siku moja
Siku moja, ukapelekwa kotini.
nikapelekwa kotini.
Ukaenda kubali mashtaka.
Nitakubali maana napiga mziki, siwezi kusema sipigi mziki. Ni ya nini nidanganye? Hiyo ndiyo kazi yangu, mziki ndio kazi yangu. Hasa hata niseme sipigi mziki, nitakuwa namwambia nani sipigi mziki? Nani ambaye hajui mimi napiga mziki?
Na kila mmoja anajua unapiga mziki.
Watu wote wanajua mimi napiga mziki, halafu mimi niseme sipigi mziki?
Sipigi mziki. Mbona hapa hawakumshika mwenye boma wakakushika wewe? Kwa sababu Mwenye boma si angemshika pale yeye, alafu kama ni kutoa ile faini angetoa yeye, kwa sababu yeye amekuita ukapige mziki pale, si kwako.
Sasa swala hilo ni zuri sana, lakini sasa sijui ni kwa nini hawakuangalia upande huo. Kwa sababu mimi ni mwalikwa, lakini mimi mwalikwa ndiye nimekuwa mhalifu.
Mwaliko umeenda pale na ndio ukafanya mhalifu.
Sasa mimi ndiye mhalifu kwa sababu sasa nikipiga mziki watu watasikia kwamba hapo kuna kitu kinaendelea. Sasa huyu anayesababisha ndiye tumshike huyu.
Ndio wewe sasa.
Ndiye huyu.
Kwa hivyo ukatozwa 30,000. Na hii 30,000 ilikuwa pengine ni ile pesa yote ulilipwa pale kupiga mziki, ama hata ilikuwa ile ulilipwa pale ilibidi utopa, ama ulitoa ile 30 zikabaki zingine?
Mimi pale nilikuwa nimechukua 45 zikabakia 15, lakini zile 15 kuna transport pale, kuna generator pale inahitaji mafuta.
Ndio.
Unaona sasa. Sasa ni kama ile kazi imeenda hasara kila kitu, halafu vyombo vimeshikwa mpaka hivyo vyombo tena vikae tena pale na ufikika kule vinachukuliwa na serikali.
Wapigaji pale.
Sasa kuna masuala mengi ambayo sasa yalibidi niingie gharama za ziada.
Okay. Sawa, pole kwa hilo, nikupe tu pole. Watu vipi Salome Mwabindo?
Salome Mwabindo yuko sawa, tunaongea,
Muongea? Muongea. Ni kuna kipindi fulani ni mchungaji sasa hivi.
anaendelea na kanisa ya.
Combination yako na Salome ni kubwa.
Kusema kweli, pattern ya Salome na yangu zilikuwa zimeingiliana vizuri sana, lakini sasa kila mmoja anavyo alivyoitwa na Mungu, na siwezi kumwekea mipaka ya kwamba yeye mpaka afanye hivi au mimi nifanye hivi, kwa sababu yeye ni mtu na familia yake, sahihi ameolewa.
Yeah.
Sasa siwezi kusema ya kwamba sasa kwa sababu tulikuwa tukiimba sote, tuko katika grupu moja, ni lazima pia nitakuwa hapo nimevuka mpaka, kwa sababu pale ana boma lake, ana familia yake.
Ana familia.
Lakini kusema kweli, wakati tunapiga na Salome, wakati ule ndio tulitoa Hukumu, tukatoa Tsoka, tukatoa hii Baba Musa, tafadhali Baba Musa.
Muziki bado ipo hiyo.
Wakati ule sasa, yani ukisikia Peter Gona, Salome Mwabindo, sima itaungua, lakini
Eish! Hapo mambo yanaenda mabaya.
lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tunatoka hatua tunaenda hatua nyingine. Yeah.
Kwa hivyo watu watarajie kwamba hata kama si leo wala kesho, lakini kitu kingine kinaweza kikakuja pale, Peter Gona na Salome.
Mimi
Angalau hata kama ni kasonga moja, yani ile utamu, unajua kuna utamu na kuna utamu zaidi.
utamu, mimi naona utamu unawezekana kupatikana, lakini kama umezoea limao,
Piga limao.
piga limao. Na kama wewe ni wanazi pia, maana sasa mimi naweza kukuambia kula hiyo avocado itakupa afya, lakini baada ya kwamba ikupe afya uitapike, itakuwa pia hiyo haileti maana sana, haijafanya kazi ya.
Chapa pale pale. Haijafanya kazi
Na naona pale alipo yeye yuko mbele, tuseme ukweli, saa hii yuko mbele Salome. Mungu amembariki na namuombea zaidi, na mimi naamini ya kwamba wakati utafika Mungu atanipa nafasi hiyo.
Okay.
Nitaweza kufanya vizuri. Yeah.
Sawa sawa, nimefurahi sana kusikia hilo. Hebu tuzungumze kidogo kuhusiana na familia sasa. Kuna mtu anaweza akakuangalia hivi akasema Peter Gona bwana hana familia yule. Yaani anaishi tu.
Mimi ni mtu na familia, huo ndio ukweli, sio kwamba basi naishi tu kama kilumbwilumbwi ya no.
Hivi. Una watoto wangapi hivi sasa?
Mimi na watoto 6.
Na wote uko nao?
Nina watoto 6.
Waume wangapi, wasichana wangapi?
Wasichana 4 na wanaume 2.
Okay. Na kwenye hawa watoto wako hawa, umeona kuna watu ambao wanarithi baba yao pale kimziki?
Wapo washapu sana.
Ama ni wote?
Hawa wengine sijawachanganua sana, lakini hawa watatu wa mwanzo, kuna Salome, kuna Dibora, kuna Frida. Hawa ni wazuri. Hata wakati nikienda kwa Victor K, wao ndio walikuwa wakinisaidia backing, kwa backing, ambapo Hiyo combination iko very unique.
Ndio. Mpaka hapo. Okay. Kali sana.
Yeah, iko vizuri.
Kwa hivyo uko sure kwamba hata ukaondoka leo
Mimi hata nikilaza ninajua kigongo kina mtu.
kinaendelea kupelekwa mbele. Okay. Kwa hivyo kuna venye mnaweza mkapiga makolabo tu pale kama yani familia yani.
Inawezekana.
Na mkapiga mziki kama familia.
Inawezekana. Mimi najiandaa kibinafsi kwa sababu mimi ndiye kinara cha family, ndiye baba wa familia, na mikakati ambayo nilikuwa nimepanga ni wimbo hata kama ni mmoja, wimbo tu mmoja, kama ni wa worship ama ni wimbo wa aina yoyote, unatengenezwa tu vizuri. Sasa hata inakuwa kama yule mzee aliyeshika yule Yesu siku ile anani anasema ya kwamba kwa vile nimeona utukufu wako Mungu, unaweza kumwacha mtumishi wako akaenda zake kwa amani. Ameridhika kwa sababu kila alikuwa akikisubiri amekiona na amekishika kwa mikono yake.
Ndio. Hichi hapa. Okay. Mziki umekupatia vitu gani mpaka sasa hivi unaweza sema hivi sasa ingelikuwa si mziki singelikuwa na hiki na hiki na hiki?
Mimi mziki kufikia sasa nashukuru, si vile, lakini kuna vyombo vya mziki nimepata, si seti mzuri sana hivyo, lakini hiyo ndio inaitumia mimi na pesa za mziki, si mchango wa watu.
Umeinunua kutokana na pesa za mziki.
Na kwa sababu ya ule ugumu niliokuhesabia mwanzo ya kwamba nina balance hivyo hivyo maisha. Halafu kuna kanyumba nimenunua ka plot nikajenga kanyumba hapa.
Nyumba kubwa ile.
Si nyumba kuu.
Ile nyumba kubwa sana ile. Classic tena. Kabisa.
Ambapo nimepata kutoka kwa mziki, na naweza pale ambapo nafanyia pia kumlipa renti mwenye nyumba pale nakodisha pale ofisi nafanyia kazi. Ni vitu tu kidogo kidogo ambapo
Kwa tuseme ile plot yenye umejengea pale, ulinunua plot kutokana na ile pesa ya mziki.
ile pesa ya mziki ni pesa ya mziki.
Ukajenga na ile pesa ya mziki. Tuendelee.
Kwa hivyo kufikia sasa naona mziki mimi umenipeleka vizuri. Ni vile tu sasa sijamudu kutoka nje na kusikika kimataifa na nje ya mipaka yetu hapa, lakini mimi naweza sema mziki ukiwa na akili mzuri unaweza ukakusaidia. Yeah.
Kuna watu wanapenda live music sana sasa hivi, lakini sijaona hata pengine umetoa kanda hata moja ya umepiga mziki live hivi, kama ni sifa moja ama ni mbili, then mnaziweka kwenye mitandao online hivi, ndio mwingine pia naye kule anasema mimi natamani tu kuwa kama Peter Gona na bandi yake, wajifunze tu kutokana na hiyo.
Hiyo sijafanya, sijakuwa na uwezo na sijapata mtu wa kunielekeza ya kwamba tufanye ABC. Mimi ukiniangalia utaniona ni mvulana mvulana, lakini umri wangu kidogo nashukuru Mungu. Kwa hivyo masuala kama hayo yanataka mtu ambaye anaweza akamwelekeza mtu, kwa sababu huwezi jua kila kitu.
Unaendelea.
Kama unajua hili, mimi najua hili, ndio sote tunahitajiana.
Kweli. Shikana pamoja hivi.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme hivi, una miaka mingapi?
Mimi na 46.
46 pale. Kuna mtu hivi sasa anatamani sana kuingia kwenye music, kuanzisha band, aanzishe kikosi chake. Ushauri wako kwa mtu kama huyo unamwambiaje wewe ambaye una experience 21 years kwenye band?
Ushauri wangu kwa mtu anayetaka kupiga mziki wa bandi, kwanza awe anapiga chombo, ama kama chombo si lazima kupiga chombo, lakini hata microphone pia ni chombo. Huo unaweza ukamudu kama ni microphone unaimba, kwa sababu mtu anaweza kukuimbia, tuseme kama ni G, ataanza na ki G, lakini finishing ataenda either A ama B. Ametoka nje kabisa, na si kwamba hati ametranspose, amejikuta yuko huko na hajielewi, na kuonyesha kwamba haelewi anapiga vigelegele.
Na hata kurudi haezi.
Sasa unashindwa, huyu yuko dunia gani?
Anachanga vigelegele hapo.
Vigelegele yani kuonyesha ni imenoga, yani ile ya kwamba ameharibu, ya hata anaona hapo ndio amepata, ambapo si vizuri.
Imebamba, imeshika. Ndio ako sawa.
Au anaweza kumudu microphone ama anaweza kucheza chombo. Halafu nidhamu ya hali ya juu katika kazi, uiheshimu ile kazi unayoifanya. Kazi yoyote unapoiheshimu na kuienzi inakupa manufaa, lakini ukiichukulia tu here kipande cha ngulu, hapo huhesabu inaenda, hata kama ni nzuri kiwango gani.
Naenda. Mimi ninaweza kusema tu shukrani sana kwa nafasi hii ambayo umenipatia Kuzungumza na wewe kwa sababu najua kwamba muda kwetu pale umekwisha, lakini mimi najua kwamba kuna maneno mawili matatu hivi ungetamani kumwambia mtazamaji, kumwambia shabiki wako wa muziki ambaye amekuwa na wewe toka miaka ile ya 2000 mpaka sasa hivi bado anakufuatilia tu. Neno lako kwake gani? Mwambie maneno mawili matatu hivi pale.
Soka ritsai kwa okoloe, soka rihokoloe. Bado nipo ndugu zanguni, tuombeane, tupo uwanjani. Korona itaisha, maana Mungu hakusema ya kwamba dunia itaisha na korona. Ni majaribu yataisha, na tutarudi kwenu, tutawashughulikia, tutawabariki, na Mungu atakuwa pamoja nanyi, na sote tutaendelea pamoja katika nyanja hii ya music.
Kwenye hii corona ni kitu gani umejifunza nacho?
Korona imefanya vizuri kwa sababu kama Mungu angeheshimiwa kama korona, kila mmoja angeingia uzimani.
Kwa hivyo sasa hii ni kumaanisha watu wameheshimu sana.
Wameheshimu, wanajua ya kwamba kuna Mungu, kwa sababu hata wale superpower saa hii wanazikana kama mchezo. Hakuna cha superpower. Korona haibagui tajiri, haibagui maskini. Korona inafaga kufaga tu. Upo lakini inakanyaga kila mtu bo.
Mkubwa mdogo.
Lakini Mungu ni wa neema kwa sababu anatupenda pia Waafrika.
Na imeingia
Pengine niseme nini? Kitu pengine naweza kukushangaza hata wewe. Ule udongo wa kwanza wa kumumba mtu, yani kumumba mwanadamu, Mungu aliposema na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu, udongo ule ulitoka hapa Afrika. Kwa sababu nasemaje Afrika? Ni hapa hapa Iraq. Between the two rivers, in Tigris and Euphrates, pale ndio kulikuwa na bustani ya Eden.
ya Eden. Okay.
Unajua hiyo.
Ndio leo nimejifunza hapa.
Sasa tuna neema kubwa, utakuta ya kwamba sasa Mwafrika hangaiki sana, maana kama ni kanuni za afya Waafrika sisi hatunazo, kusema ule ukweli.
Angalau.
Utatoka kule kwako nyumbani umeambiwa usipeane mkono, lakini ukifika pale, ha, pite jomba, ushapeana mkono.
Ushapenda.
Lakini sisi ambao hatuna kanuni za afya ndio tuna heri kidogo.
Umemkaribia mwenzako uso.
Hatufi sana, twafa lakini si sana kama kule ambako wanashika kanuni zile za afya. Ile ni neema ya Mungu na ni mpango wa Mungu ya kwamba iwe jinsi hiyo. Si kwamba ati tuna nini, lakini Mungu ametupendelea pia. Yeah.
Na kuna watu wanasema kwamba corona haiko.
Corona ipo.
Nawaambiaje hao?
Ni kuchukua tahadhari, kwa sababu kama hakija kufika, kama tuseme, kama hujafiliwa, usiseme ati mimi nasikia uchungu sana. Ngojea ufiliwe ndio utajua uchungu wa kufiliwa ni nini.
Wenyewe sasa.
Kuna watu ambao wameumia na wamepoteza maisha kwa sababu ya corona. Kwa hivyo ukisema ya kwamba hakuna, hapo pia si sahihi. Corona ipo. Yeah.
Asante sana kwa muda wako, ndugu yangu ambaye ni mzee wangu, na kupatia respect kwa sababu 21 years kwenye industry na ni kwenye live band si mchezo. Kongole sana kwako. Kwa hivyo basi, mtazamaji wa The Planet Online TV, mimi hadi kufikia pale sina budi ila kulikunja jamvi, na panapo majaliwa tutakuwa tunakutana tena the next exclusive interview. Niite presenter Kai, presenter wako ambaye mimi kazi yangu ni kuchukua zile vitu nataka na kukusogezea wewe yule mtu ambaye unatamani kabisa kusikia kutoka kwake. Hadi siku nyingine tena, ukuwe na wakati mwema.
Asante sana.